Ya wafu ya aliyekuwa mbunge wa Malava Malulu Injendi itafanyika katika mtaa wa South C hapa jijini Nairobi tarehe 1 mwezi Machi katika kanisa la St Catherine of Alexandria Parish. Baada ya hapo mwili wake utapelekwa nyumbani kwake katika mtaa wa Bellevue Estate South C tarehe 2 mwezi wa Machi. Mwili wake utasafirishwa kwa ndege ambayo imefadhiliwa na serikali hadi kwake nyumbani kule Malava. Kutakuwa na ibada ya misa katika kanisa la Katoliki la St Teresia Parish na kisha mwili wake utapelekwa nyumbani kwake katika kijiji cha Lugusi kule Kakamega tarehe 3. Kutakuwa na ibada ya misa ya wafu katika kijiji cha Lugusi ambapo pia kutakuwa na hotuba kutoka kwa watu tofauti tofauti. Malulu Injendi atazikwa tarehe 4 mwezi Machi katika hafla ambayo Rais William Ruto atahudhuria.
And from there, we'll proceed to Kakamega, Malava sub-county, on 2nd. We are thankful because our travel to Kakamega is purely by the state. The president, in his gracious way, being a true friend of Mzee, has given us a means to travel to Kakamega. We accompany Mzee's body through a government plane. The police are providing that. We are having arrangements which I think we have agreed the timing for us leaving to Malava. We thank the president so much, and of course Parliament, who have taken lead in this matter. They're really supporting us together with friends who have come to support us. The final day for Mzee, after leaving here, going to Kakamega on 2nd, that second in the afternoon around 2, we expect that, of course, Mzee has so many friends. We'll have a convoy of people escorting Mzee to his home. So that Sunday we'll also have another mass. Unajua Mzee alikuwa mtu wa kanisa sana. Yeah, with his rosary, and we just want to give him that respect and the closeness with the church.
To God that at least one time, one day, there will be somebody who will come up and actually move those dreams ahead, because he has died as a person, but the dreams he had, he has inseminated somewhere, and with the time it will come to generate out, and we are sure that those people who have benefited from him will continue benefiting. We have not lost hope. We have lost Mheshimiwa, but we still remain strong. We still have faith that everything he wanted to accomplish for our people will be accomplished.
Ni taarifa ambayo tutaendelea kukuletea jinsi ambavyo mipangilio ya mazishi hayo inakwenda.